Amerika. Anafika Amerika, anapenda afanye vile anataka. Shida, madivorce, mafujo. Bibi na bwana wanalalaka kichwa chini tu. Usituone tu mchana hivi unawaza seme tuko sawa. Biblia inasema unaenda kusaidia, uko msaidizi. Mwanaume na mwanamke wiko sawa, lakini bibi na bwana haliko sawa. Kuko umoya ni kichwa. Kama hautajua mnyumba huko nani, hata mfanye miaka 5, 20, divorce kwa mbele. Biblia inasema munakuwa mwili mmoja. Ukitesa mwili yako uko pumbavu. No, ache niseme hawa wanaume waloko yangu wabebe biko na tabia mubaya. Takala miaka na mwanamke na uyamletea aumuzia taka tu hata siku moja, hata mnatumikaka, hata wote mnatumikaka. Bwana asifiwe sana. Acha ni hii dakika 15 wananipa tusome kama mstari kafupi Biblia. Jua naenda anza kunyumba, acha tusome kitabu ya kwanza. Tusome Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 kale ka pale. Inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Amen. Acha niongee kidogo juu ya msaidizi na kufanana. Juu unaweza wazo unaolewa, unaweza wazo utaenda kuwa sawa baba yako na mama yako vile wanakuwa mnyumba. Vile walishakuwa washapita mia mingi ndio wakakuwa vile viko. Walipitaka mastade ya mingi, mumalize, mumangumi, mumakofi. Asikudanganya sisi tuli wa pastor, mimi nakwambia ndio kweli. Juu mimi niko hapa pastor. Bwana asifiwe sana. Vile wanaonaka washakuwa bie, lakini washapita Mungu ya mingi. Sasa wewe unaanza sasa. Njoo unaanza. Na basi tudanganye, usidanganyike. Aseme mnyumba njoo ile ninaonaka. Unaenda kule, Biblia inasema unaenda fanya kazi. Hapana kwenda kumigulu ya mama wa Amerika. Huko mtu alipata bala akaolewa, hakupataka bahati ya kufundishiwa. Anafika kunyumba, anapenda afanye vile anataka. Anafika Amerika, anapenda afanye vile anataka. Shida, madivorce, mafujo, mabunyumba yanaharibika. Ukisabia watu wote wiko hapa saa hii, utaweza kukuta tuko hata 80 hapa au 100. Nikupe hata 10 na 50. Kupe 30, kupe 50 hapo. Bibi ya bwana analalaka kichwa chini tu. Usituone tu mchana hivi unawaza seme tuko sawa. Nijua nini? Labda wakupataka bahati ya mausia ya mafundisho. Kule kwenye unaenda mtoto wetu, Biblia inasema unaenda kusaidia, uko msaidizi. Maana ule kazi unakuta kule kuko vitu vile vinamshinda wewe unaenda vifanya. Auende kunyumba sasa, iko Amerika hii, watu wote niko sawa. Ni kweli. Dunia inasema hivi, mwanamke na mwanaume wote ni Na Biblia inasema, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna Myunani, hakuna Myahudi. Biblia ndio inasema. Lakini tena Biblia inasema mwanaume, bibi na bwana aliko sawa. Haiko vile wanasema mwanaume na mwanamke wiko sawa, lakini bibi na bwana haliko sawa. Kuko umoya ni kichwa. Mwanaume akwake kichwa. Mimi na wewe saa hii tuko sawa, wewe na nyumba mko sawa, jua iko mwana wako, lakini ule mwanako unafuata kule, hamuko sawa, ni kichwa. Bwana asifiwe sana. Wenyewe ndio wanasema useme amen. Ni kichwa. Usiende uwaze sana mbele ya special. Hakuna ya special ndio mbele yenye ahana au hawezi fanya au hafanyake vile ya huku. Hakuna. Wende unajua kazi unaenda fanya. Ukienda na seme mimi naenda nikoa special mbele yake, tutasikia tu kama ushakamata nyumba yako kule. Wewe unajua kama mimi nakuya saidia huyu mtu, kuko wenye vinamshinda, kuko wenye hawezi, wewe unaenda viweza. Bwana asifiwe sana. Gari mbili mbarabara, gari ya kupanda na ya kushuka, zikitembea tu mbaya umwa kisababu code de la route, sijui le français babia bizoe sheria ya barabara, sherti accident ifanyike, sherti. Lakini hata kama barabara ni ya kidogo, kama wanajua tu sheria ya barabara hawawezi fanya accident. Na Mungu nyumba nao ni vile kwenye unaishi. Mama, na wewe mwenyewe au uko kama hautajua nyumba huko nani, hata mfanye miaka 5 20, divorce kwa pale mbele, kuachana iko pale mbele, kupigana kubomolana iko pale mbele. Lakini ukijua uko nani mule, ukijua barabara yako mule mnyumba, ukijua njia yako, mtaserikishana. Bwana asifiwe sana. Lakini kama hautajua njia yako, Bwana anasema na wewe unasema, Bwana ni shefu. Basi kudanganya seme vya bakoromi ile, ni vya Biblia. Bwana ni shefu. Yesu ni shefu wa kanisa, na anasema na mwanaume ni shefu wa nyumba sawa vile yeye. Bwana asifiwe sana. Ukijua njia zako, ukijua kazi yako mnyumba, ukijua nafasi yako, hautavurugana. Nilifundishaka kwa siku moja nikauliza hivi, balishindwaka mijini katikati ya shoferi na boy shoferi, nani anapokea salari ya mingi?
Chauffeur.
Profite tu unijulie, usiseme nguvu.
Chauffeur.
Niko napenda mama ndiye anijibu.
Chauffeur ndio anapokea.
Mama ndio napenda papa nguvu. Kwa shoferi anapokea fedha mingi. Kwa shoferi anapokea pesa mingi.
Anakulaga rushwa.
Katikati sasa ya shoferi na shoferi nani anatumikaka sana?
Boy chauffeur.
Boy shoferi. Lakini acha nikwambie mama, hakuna siku boy shoferi anaweza kupokea franga kushinda shoferi. Shoferi ana salari akose mara 100 mara 80 kushinda ya shoferi. Lakini ukiangalia anatumikaka sana ni boy shoferi. Mwana anachokaka sana ni boy shoferi. Mwenye atalala nje kwa kuchunga gari ni boy shoferi. Sasa salari shoferi. Wa kutafuta makuta ni shoferi.
Wakuuza essence ni boy chauffeur.
Ndio nataka sema hivi.
Msaidizi sawa, mfano uko msaidizi, ni kusema unaenda fanya kazi zote bila kuuliza, bila kuangalia, kusudi utimize misio yako inafanya uweze kazi. Hapana kuangalia salaire. Hii ni recommandation ya Mungu, haiko recommandation ya bwana mwenye alikuwa aseme hey, mimi nakuwa namtumikia na anipake rasio na eme yake, mie peke mimi nalipa nyumba, mie peke mimi nafanya hii. Lipa nyumba usilipe, wewe fanya Mungu akulipe. Juu Mungu ndiye alisema uko msaidizi. Bwana asifiwe. Amen gani? Bwana asifiwe. Mwanaume naye mwenye anatesa mwanamke ni pumbavu. Haiko kama walisema ni msaidizi ndio utamtesa, utamsumbua. Biblia inasema mnakuwa mwili mmoja. Ukitesa mwili yako uko pumbavu. Nani anaweza jipatia sumu? Nani anaweza jilumiza? Ukilumiza mwili yako, ukisumbua mwili yako, huko mwanaume pumbavu, haustahili. Haiko juu ni bibi ndio utamchezea, utamsumbua. No, ache niseme hawa wanaume waloko yangu wabebe biko na tabia mubaya. Takala miaka na mwanamke na uyamletea aumuzia taka tu hata siku moja, hata mnatumikaka, hata wote mnatumikaka. Sisi kuona mshitura tu na kia na spere mbili kwanza unampatia na ajue kwenye makuta ilitokea. Bwana asifiwe sana. Msitume mimi naendelea mafundisho ya ndoa na haiko mafundisho ya ndoa, hii ni mashauri ya Mungu anaenda kwake. Bwana asifiwe sana. Unaenda dada yetu, mtoto wetu, usiende tupatisha hapa. Tunakutuma huko mwanamke kule huko mama, unaenda saidia Mungu. Tusikie sikia kesho aseme amkutupatiaka mwanamke, mkutupatiaka mwanaume mwenzetu. Bwana turumie sana. Hapa Amerika tuko tunaviona. Nifanyie kwa gari pale nataka kukazi hauna mikono. Siku gani, asili gani ya Afrika mwanaume ashajisongea? Wanafanya mtu atachelewa kazi juu situmikake. Asili yetu, achana na Biblia kwanza, mwanamke anapasha hudumia nyumba. Kama sasa tunakamata wanawake wote wenye waisha nyumba yao sai, tuwatie hapa tuwaulize, mnaona tuwalombe huruma kwa waremu, watakwambia sio, wataitika tena. Bwana atumie sana. Na nikaulizaka baba, nilikuwa nafundisha tungali ngali kuna Nazareth, nilikuwa nafundisha, nikauliza baba, kwa mfano Mungu anasema sai tunaanza tena dunia tena, tunaanza tena, kila mtu achagule tena vya mpya. Unaweza tena chakula bibi yako tena ndio urunge naye. Nikasema mtu asinijibie, kila mtu ajibie roho yake. Au akwambie wewe mama uchague bwana mwingine, unataka tena chakula mwanako ndio uikale naye. Unaona jibu yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio ile Mungu akubariki. Wende na amani. Wenda jenga nyumba yako. Unaachana na baba na mama. Habari yako inabakia habari ya wewe na bwana yako. Habari yako inabakia ya mwako. Shauri yako, mshauri wako wa kwanza anakuwa bwana yako, haiko mama yako, haiko baba yako. Yule ngine wa binti akiolewa ni dakika 2 simu kwa mama, ni dakika 2 simu kwa mama. Nilikuwa bwana baba ningemwambia Siku tu nasikia mama yake alikupigia simu, ulifaa mtoto nini? Unafukuza mchafu. Dakika 2 siku. Kila kitu shirikisha mume wako na Mungu atakutetea katika mambo yote. Mungu akubariki na Mungu awabariki. Amen.